Kwanza kabisa nataka niwape historia fupi sana kwa sababu hatuwezi kuongea sana leo kuhusu African Boy. African Boy mara kwanza kabisa ilianza kama naweza kusema hashtag au nickname, kwa sababu nilikuwa nasoma before, nilikuwa nasoma China, nilikaa kule kwa muda mrefu kidogo. Na kwa bahati nzuri au mbaya naweza nikasema wakati niko China watu wengi sana sijui walikuwa wanaona nini, labda kutokana na kutotembea. Unajua wenzetu Asia hawatoki sana kwao. Kwa hiyo Afrika wanaoijua wao ni sio Afrika ambayo tunaishi sisi na tunaijua. Wanaamini Afrika ambayo wanaijua ni ile Afrika ambayo wanaiona kila siku kwenye macho yao. Ile Afrika wanaona tu wanyama nini, hawaamini kama kuna hayo maendeleo. Hadi sasa hivi wengine hawaamini hivyo. So wakati mimi niko kule, wengi walikuwa hawaamini kama mimi natoka Afrika kutokana na jinsi ninavyovaa, mavazi yangu na ninavyo act kila kitu. Kwa hiyo wakawa wananiita, yani wananiambia, wewe you're from Africa, mbona hujakaa ki Afrika? Huko Afrika kwenu mko hivyo kweli? Mimi I was not proud of that. Sikupenda kabisa hiyo, kwa sababu naamini nyumbani kwetu ni pazuri tena zaidi hata ya kwao sometimes. So nikaanzisha AK yangu kama ya African Boy so that I can be proud of my home kama mimi natokea Afrika. Ikaanza African Boy, African Boy. Kwa hiyo nikawa naitwa sana hivyo. Kwenye kuitwa sana African Boy huko nyumbani, wakati nimetoka nilikuwa muziki natoa, nina umaarufu kidogo. Kwa bahati nzuri vijana wengi walikuwa wananiangalia kwenye mavazi. Jux, nikivaa kitu hichi watu wengi wananifuatisha mimi ninavyovaa. Kasema bwana, pia sio mbaya hii African Boy, let me try to do something ambayo ni yangu mwenyewe, kama vijana wengi wanaweza wakanifuata pia. So nakumbuka nikapata likizo moja, nikarudi hapa, nilianza kuprint t-shirt za mtaani kabisa. Nilichukua print t-shirt nikaiandika African Boy. Dada yangu yuko hapa Fatma 85, shout out kwake, ni mpambanaji sana pia ni mfanyabiashara. Nikawa nimeweka kwenye duka lake pale. T-shirt nakumbuka zilikuwa chache sana, kama 20 hivi. Post hadi leo kwenye Instagram yangu ipo, mwaka 2013 iko chini hiyo post. Nilipo post watu wengi walitaka ile t-shirt. In few hours ile t-shirt iliisha yote, nilikuwa nimeiprint tu kawaida. Nikasema wow, hii nadhani ni biashara. Kama naweza nikavaa nguo nyingine, watu hata wafanyabiashara wengine wakubwa walikuwa wanachukua picha zangu, wanawaonesha watu, au watu wanakuja madukani, watu wanataka raba kama hii nini. Nikasema why nisitumie kitu ambacho kama nina convincing power naweza nikafanya mimi kitu changu. Kwa hiyo hapo ndo ilipotokea African Boy. Zile t-shirt zilivyouzika, trip ya pili nilivyoenda tena China ndo nikaenda nikajiongeza kidogo kutengeneza kwenye quality nzuri. Nikatengeneza kofia nakumbuka zenye quality kidogo, lakini nilikuwa bado kwa sababu nasoma muziki huku nafanya, lakini bado naendelea kusoma. Kwa hata mtaji wangu kwa biashara, kwa watu wanaojua China, Sunderland atakuwa ananielewa pale. Ukitaka kutengeneza mzigo huwezi kuwa unataka pisi 10, pisi 20, haiwezekani. Pisi chache tena kwa rangi moja utaambiwa pisi 1000 ngapi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa naunga unga hivyo hivyo. Nikaanza na kofia, kurudi tena zikaisha, nikawa natuma natuma kwenda kuendelea, nikawa napata mtaji zaidi, naendelea na mashabiki wanazidi wa brand ya African Boy. Tukaenda tukaenda hadi Mungu akasaidia, tukatengeneza t-shirt, tukatengeneza vest, kofia. Hiyo ni zaidi ya mwaka na kitu. Tukawa tunaweza tukanunua mzigo hadi kuanzia milioni 10, 15 na 20. Mimi na timu yangu, namshukuru sana meneja wangu African Boy ametoka kuongea hapa, Eriki, tulikuwa naye sana kwenye hizo hustle zote tunapambana. Hadi kafika hatua tukawa tunaweza kununua mzigo pisi 10,000, 5,000 na kuendelea. Kule sehemu ambayo nilikuwa natengenezea t-shirt zangu za African Boy, kuna hicho kiwanda cha Vendom. Wakaniambia, mbona wewe biashara yako kwa muda mfupi sana unanunua t-shirt 10,000, 5,000, in 2 weeks unarudi tena. It means una demand kubwa, lakini hauna power ya kudeliver kitu ambacho kinatakiwa. Nikasema ni kweli. Basi yule mchina akaniacha, nilikuwa narudi tena. Ilikuwa spidi kubwa sana ambayo ni sio kawaida, hata hao wenye mitaji walikuwa hawawezi. Nilikuwa nauza kwa muda mfupi, yani kama chakula au maji. Na order PC 1000, 10,000, baada ya 2 narudi tena na order. Nasema no, this I think hii inaweza kuwa biashara. Bahati nzuri tena meneja wangu Eric, shout out sana kwake, alikuwa tuko naye kule. Kile kiwanda kikaniambia, bwana, tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja, kama tunajua demand yako ni kubwa kuliko nini. You own the brand, lakini sisi tutajaribu. Unaweza kufanya biashara sasa kubwa? Can you be a serious businessman? Siongee uongo, mara kwanza wakati naambia hivyo nikasema tu sawa. Kaambia ushawahi kuona pisi 50,000 zikionekana kwa macho unaweza kuziuza?
Kiukweli nikasema naweza, nikaenda kuoneshwa. Ndugu zangu, pisi 100,000 ukiziangalia kwa macho, ukiambiwa unaweza kuziuza kama una roho ndogo, unaweza kusema da, hizi siuzi, siwezekani kuuza. Lakini nashukuru Mungu, timu yangu, watu wangu, tukasema sawa, kwa sababu siku zote sisi wanaume na mtu mpambanaji, na kama una ndoto kubwa, sema inawezekana. Basi kuna kiasi tukakitoa pale kwa uwezo wetu, tukapewa ule mzigo. Pewa ule, ikabidi tutafute sasa watu ambao tunaweza tukawauzia, kwa sababu mzigo mwingi kama huo lazima upate maagent, mtu ambaye anaweza kuwa na masoko makubwa akaweza kuuza kwa pamoja. Kwa hiyo tukapambana, tukaweza kufanikiwa. Shout out sana kwa BHK ambaye yupo pia hapa. Yeye ni mtu ambaye aliniamini sana kwa brand yangu, na ilikuwa ni pesa nyingi sana wala kwanza alioweka, sio pesa ndogo kwa mtu ambaye kwa local brand anaweza kuuza Nike, Adidas, kuamini brand ya nyumbani na kuweka zaidi ya milioni 300, 400 na kuendelea, kwa sababu ya kununua kitu ambacho anaamini nanunua, kwa sababu mimi alikuwa ananilipa kabisa, afu mimi inabidi nimsaidie auze, lakini aliamini hivyo. Mungu si athumani, kweli ule mzigo tukaweka Tanzania. Trust me, miezi mitatu ule mzigo uliisha wote wa African Boy, ulikuwa na thamani kubwa, so tukaweza kuuza. Kuanzia pale safari ikawa nzuri, mimi mwenyewe nikaanza kutanua bidhaa zikazidi zaidi. Sasa hivi naweza nikasema mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania, mfanyabiashara ambaye nalipa kodi sana ya serikali ya nchi yangu, na ni bado kama kijana naweza nikasema kwamba hivi vitu vinawezekana, lakini ukiamini wenyewe. Sasa hivi African Boy ina miaka karibia 6 au 7 tangu imeanza. Lakini leo hii African Boy tuna duka Uganda, tuna duka Kenya, tuna duka Kariakoo, leo tuna headquarter hii hapa branch yetu, na bado kuna vitu vingi na kuna ajira nyingi. Kila sehemu ambapo kuna hilo duka kuna vijana ambao wamepata fursa kufanya hivyo. Yeah, kwa hiyo hiyo ni historia fupi. Na brand ya African Boy nadhani mnaona, muona huyu. Na kwa hiyo mnajiulizaga huyu nani? Huyu sijui Jux, sijui nani, sijui mnajiulizaga. Lakini ukweli wakati naanzisha brand ya African Boy nilikuwa niliandika maneno. Lakini duniani worldwide lazima uwe na logo ya kurepresent kitu. Hata ukiiona tu unajua Nike kuna kitiki, Adidas kuna sign zake. Kwa nikasema tunarudi pale pale, mimi ni Mwafrika, natokea East Africa. Nilitaka kuweka kitu chochote ambacho kina represent Africa, at the same time kina make sense. Tunajua Wamasai wanapatikana sana East Africa. Sasa hii picha ni ya Masai. Hii picha ilinunuliwa online kwa rights zote. Kuna picha zile ambazo zinakuwa zinapigwa, unanunua online, unakuwa unaimiliki na unasema unaitumia kwenye matumizi gani. Tukainunua ili iweze kurepresent na ika make sense zaidi. Wamasai wanapatikana East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina represent East Africa, Africa kwa ujumla, lakini pia ni nyumbani zaidi. So huyu ni Masai ambaye kavaa hizi chains. Hizi chain ni mimi sasa, ni definition yangu ya kule kwamba msione navaa chain, navaa hereni, naweka sijui nywele rangi, lakini siri mimi ni Mwafrika, haibadilishi kitu. Haya ni mavazi tu. Ndio maana huyu Masai lakini kavaa chain za gold. Definition yangu kabisa. So hiyo ndio sababu ya kuwa na hii logo ya Africa ambayo na inspiration ilitokea hapo hadi kufika hapa sasa.